I mean sioni slide.
Nina share Kaka Musa, sijui kama unaniona.
Tumesema chochote ambacho nakifanya unaweza ukakipata kwenye academic research. Tukaenda mbali zaidi tukasema una option nyingine ambayo inaitwa nini? Inaitwa Science Navigator. Naomba uclick hiyo. Science Navigator ina option, hivi. Mbona mambo yanakuwa okay, naomba tufanye hivi ndugu zangu, tuendelee. Na mimi niko huku nitakuwa nafanya hivi. Helen nitakuwa na display, lakini mimi nitakuwa pia nafuata kwenye kompyuta yangu.
Ndio, hamna shida.
Nikasema na sehemu mbili, ina sehemu nne. Sehemu ya kwanza inaitwa practice. Naomba click hiyo kwenye practice. Katika practice inaonyesha vitu vifuatavyo. Inaonyesha tools. Tools hapa inaonyesha unapofanya research kuna tools mbalimbali unaweza ukazitumia. Mfano watu wa medicine, unaweza ukawa unataka kutumia let's say kudesign a certain drugs. Ukiklik hapo kwenye tools unaona kuna kitu, kuna option nyingi, tools nyingi ambazo unaweza ukazitumia. Sasa hii ita depend wewe unataka utumie kwa ajili ya nini au kulingana na a kind of research you are doing. Sehemu nyingine ya nini inaitwa ni subscription. Unaweza ukarudi hapo, kuna sehemu ya subscription. Subscription, wakati tumesearch kule tuliona kuna papers mbalimbali na kuna journals nilikuwa nimeelezea. Sasa unataka usubscribe, let's say uko interested na journal ya Nature, Nature Communication, utaenda kwenye subscription. Ukiklik hapo subscription utakutana na dada Helen. Yes, can you click it? Sasa hapo unaona kuna zero kwa sababu you have not subscribed to any journals. You add, click add. Ukiklik hapo unaona kabisa hakuna kitu chochote. You can search. Can you search Nature Communication on just Nature? Inakuletea hapo. Then you can subscribe. Kwa nini tunasema subscribe? Can you go back? Kwa sababu umesubscribe automatic itaenda kule. So sasa baada ya kusubscribe itakupa any publication ambayo iko kwenye Nature Communication itakuwa inaingia hapo. Can you scroll up? Unaona katika tarehe 9 mwezi wa pili kuna paper imekuwa published. Kwa anything relating to those journals ikiwa published ambazo umesubscribe itakuwa inaingia pale automatic. Kwa tayari ukiingia kwenye hiyo Bohrium yako AI utaona kabisa okay, this is the paper, recent paper, unaweza ukasoma either kwa kusummarize kama ambavyo tumeona au kwa namna nyingine ambavyo tumeelekezana. Can you go back? Kwenye Navigator kuna sehemu ya library.
Okay.
Sasa library inakupa option how many papers zimekuwa linked and how many journals. Currently, Bohrium AI is having more than 170 million papers, zaidi ya milioni 170 ya papers ambazo ziko linked na Bohrium AI. Ndio maana ulikuwa ukiandika wakati tuna search kwa hiyo search box, ulikuwa ukiandika topic fulani inakuletea reference nyingi. Why? It goes and fetch the information from 170 million papers. Jamani, tuko sawa sawa? Are we moving together? Kama hatuko sawa sawa unasema.
Tupo tupo, utaona tu tunakushangilia.
Ah, okay.
Nakuelewa, nakuelewa.
Then kuna journals more than 140,000 journals.
Hizo ziko hapo. Kwa hiyo ukiclick hapo unaweza ukawa unataka, let's say, unataka a certain journal usubscribe, unaweza ukatumia hapo kwenye hiyo nini, kwenye hiyo platform, then you search. Alafu ukiclick kwenye journal, there's a button for searching. Kuna sehemu inakuletea subject there, yes, subject. Sasa subject, ukiclick subject, let's say which subject are you interested to? Is it all field au namna gani? Uta search pale hiyo subject, maybe economics. You write there. Can you try to write economics?
Tayari.
Okay, then search. Unaona inachokuletea? Which kind of economics? You click there, you go. Okay? Okay, we move to scholars. There is option for scholars. Scholars, Bohrium ina comprise more than 20 million scholars. Can you go back? No. Rudi kule mwanzoni kwenye navigator. Na kutegemea eh? Ah, okay, it's fine. Umeona alicho baada ya kuclick hiyo option ambacho imeleta inakuambia more than 20 million plus scholars. Hawa scholars wako very high, ni tunasema ni nini? Ni wale ambao wako ni reputable scholars ambao unaweza ukaangalia wamepublish, let's say mtu amepublish ana paper ngapi, ana hiyo nini, ana citation ngapi. Kwa kupitia hii unaweza ukatafuta kama kuna scholar ambaye amekuwa anakuinspire or amekuwa anakuinspire, you write there. Let's say tukamwandika nani? Helen, you can write there your name, majina yako hapo. Kwa utamsearch. Baada ya kumsearch unaweza ukamfollow, kwa sababu research direction unayofanya wewe na yeye si zinafanana, unamfollow. Nadhani hapo tunaelewana how it been done, yeah? Then we move to, tunaenda haraka kidogo eh. Baada ya scholars kuna kitu kinaitwa Sciencepedia. Sciencepedia ni sawasawa tungesema Wikipedia. If you are having any field, kuna ile tunasema misamiati ya kawaida inaitwa Sciencepedia. Iwe ni either is a social science au ikawa ni that pure science, hiyo yote tunaita ni Sciencepedia. If you click Sciencepedia, itakupeleka kwenye kitu kinaitwa knowledge and tools. Knowledge and tools. Knowledge and tools. Sasa hapo chini inakuletea option whether unachagua unataka hiyo Bohrium yako iwe more, ukaisqueeze iwe more specific or just general. Kama utataka iwe general, utaacha hapo all fields, the first button. No, the other side, nafikiri itakuwa ni mkono wako wa sijaona Helen. Nafikiri wanaona eh? Before physics.
Tunaona.
Mnaona eh? Then yeye utaacha hapo other nini, other all fields. Kama ni mtu wa chemistry utaenda chemistry. Kama ni mtu wa computer science, then you go to computer science. Can you click computer science? Tuone inaleta nini?
Tayari.
Then if you click, it gives you a variety of topic. Yani topics nyingi ambazo uko interested nazo itakuletea hapo. Tuko sawa sawa hapo eh? Lakini kwa mbele kidogo, let's say anayetumia hii Bohrium AI ni mtu wa undergraduate, anahitaji apate vitu ambavyo they are not such complex, ata click undergraduate hiyo ya mbele. Jamani, tunaelewana?
Kama ni mtu
Tupo waziri.
wa graduate, then you move the next. Sometime unataka isiwe, unataka iwe general. You just choose all levels. You can click there, all levels. Tuko sawa sawa mpaka hapa, eh? Then umefika hapo, you're having that, umemaliza. Ukaja chini tena kuna kitu kinaitwa knowledge base. Hapa ndio inabidi tuelewane vizuri. Can you go back? No, go back. Kule mwanzoni kabisa. Knowledge base. Katika knowledge base, wakati tunaanza kuna mtu aliuliza whether hatuna utaratibu wa kutengeneza file. Click hiyo knowledge base.
Tayari.
Ukiclick sioni ambacho mimi nakitaka. Inatakiwa ikuletee kitu.
Pale kuna upload, kuna create.
Okay, jamani, mimi natumia huku nini sioni, ndio maana tunaenda nani. Yes. Sasa ukiclick hapo, kwa sababu unataka uwe na file ili baada ya kusearch zile material ziwe zinaenda kwenye faili husika, unaenda kwenye ku create. Can you create? You create there. Uki create unapo create sasa inakuletea vitu vifuatavyo. Either do you want to create a knowledge base or do you want to create a folder or notebook. Nitaelezea hizi terms zote mbili ili tuelewane vizuri. Tunaposema knowledge base maana yake ni nini? Naomba ucreate hiyo, click knowledge base please. Ukicreate knowledge base itakuletea hicho kitu. Name, andika jina lolote lile, maybe economics project. Can you write economics project?
Tayari.
Then pale chini you can make a brief description, sio lazima, then confirm. If you confirm, unaona kuna hiyo nini, hiyo folder imeshakuwa created. Okay, again open it, inakuletea hicho kitu. Haya jamani, hapa naomba tuelewane vizuri, eh? You are making a collaboration, a research collaboration. Wewe uko China, eh? Mwingine uko Tanzania, mwingine uko US, mwingine any part of the world. Mnatengeneza paper, mnatengeneza paper, mnaandika hiyo paper. Lakini sasa ili msiwe na many confusion, nataka any information, materials, whatever ziwe zinaingia kwenye faili moja. Hiyo unatengeneza knowledge base. Knowledge base imetengenezwa kwa ajili ya a sharing of research, a writing up, a collaboration between people. Click hiyo. Ukiclick hiyo, ina pale juu kuna sehemu ya internal base search.
Sorry, Dr. Naomba urudie.
Nasema pale juu kwenye dashboard. Dashboard pale juu kuna sehemu ya search, alafu mbele kidogo kuna kitufe cha kama cha kusearch, alafu kuna sehemu inayofuatia kuna manage members.
Tayari.
Hapo si okay, naomba ushikilie hapo hapo. Ukifungua hapa you have manage members. Wewe ambaye umetengeneza hiyo knowledge base, you be like an admin. Ni admin wa hiyo kitu. Kwa sababu wewe ni admin wa hiyo kitu, you can add or recruit some members.
Si mnatengeneza maybe mnataka mpublish paper fulani. Unaweza uka click hapo. Can you click? It gives you add a knowledge base member. Click it. Ukiclick itakuletea, lazima una hizo information na kwambia enter the phone number, email ya huyo mtu ambaye ni mnataka mcollaborate. Jamani, mnanipata? I think we are moving.
Nakupata vizuri.
Kama niko speed ni kama 10. Sasa ukiclick hapo tayari uko na groups ya watu wako, let's say mko participant 10. Hao watu wote 10 mko kwenye hiyo knowledge base. Musa ataingia kwenye hiyo file, atafanya vile, atajua nini kinaendelea. Okay, let's say Helen ameandika maybe an abstract, atashare pale. Akishare pale, kila mmoja anaweza ku access, yeah? Akishaenda ku access atajua okay, there is an improvement in this, we have that, we have that, then mnaendelea kufanya. Naomba niwe nimemaliza hapo, tuingie sehemu nyingine. Kwa knowledge base iko namna hiyo. Then you move to folder. Rudi mwanzoni kwenye ku create, you can create a folder. Folder ya material zako wewe unazozitaka. Can you create it? Kwa hiyo unaweza uka create hiyo folder ambayo is personal, it's not necessary uka muinvite au ukatengeneza like a knowledge base. Option nyingine kwenye ku create, unaweza uka create a notebook. A notebook maana yake ni nini? Umesoma paper kwa kuangalia summary. Baada ya kuangalia hizo summary, unataka hiyo paper you are very interested, unataka hii utaisoma next time, utaenda kuiweka kwenye note, kwenye notebook. Kwa uta create hiyo folder hiyo notebook whatever. Baada ya ku create itakuletea Helen, I think you are doing a very good job. You can create there, yes, then create. Unaona hicho kitu ambacho imekuletea. Kwa hiyo sasa hivi yuko na notebook. Ukicreate my notebook itakuletea hizo notebook ulizonazo. You can maybe you have a notebook for economics, you have a notebook for mathematics, you have a notebook for biology, you have whatever, rural development and other, depending on your wish. Jamani, hapo naomba niwe nimeishia hapo. Then we go to notebook. Nimemaliza, eh? Naendelea kitu kingine. Baada ya notebook kuna kitu fulani kinaitwa, let's say unataka kutengeneza wewe unataka kuorganize course fulani, unataka kutrain watu. Unachotakiwa kufanya, unaweza ukatengeneza courses pale chini, courses chini kabisa pale kuna sehemu ya courses. Sasa courses unaweza ukazitengeneza au ukazikuta mara nyingi.
Sorry, Nirudi nyuma ama nibaki hapa kwenye knowledge base?
Rudi nyuma. Is it not rudi nyuma. Kumbe niko na speed. Ukiona na speed, just let practice.
Kwenye practice.
Just let me know. Usikae, otherwise nitakupoteza.
Tayari ameshapapata.
Umeshapapata eh?
Mm.
Okay. From there nimesema kuna kitu kinaitwa kwenye practice nakutana na courses. Sasa kwa sababu nimesema hii is Bohrium is a money making tool or is money making industry ya kutengeneza hela. Yaani uko anazungumzia ni hela tu, nothing story, no more story, no nothing. Kwa ukicreate hapa kozi unaweza uka create, I mean, can you, okay. Ukiclick hapo itakuletea courses nyingi. Some are free, some are not free. Kama umekuwa interested na kozi fulani uta enroll. Helen, can you show us? Yes, nafikiri zinaonekana hapo eh. Kama wewe utataka kutengeneza kozi yako, Pale chini nitakuja kukueleza hapo mwishoni kabisa namna ya kufanya. Unawasiliana na admin, mtakubaliana terms and condition. Ndio maana nimesema Bohrium is a academic money making nini academic thing. Haya, tumemaliza hapo. Sometime kukiwa kuna competition. Can you go back, Helen? Rudi nyuma kidogo, tuko kwenye practice. Jamani, kama sieleweki just tell me kwamba you guy you are wasting our time.
Usiwe na wasiwasi, tupo tunakupata.
Tayari.
Sasa nikakaa hapa kumbe na wastia time wa ndugu. Kwa hiyo I don't want to waste time of somebody. Kwenye competition sasa, huwa kunakuwa kuna competition nyingi. Kwa mtu anayetumia Bohrium, it's better you go there, you chase around. Yeah, unaweza ukapata a small kwai, ukaona okay, kuna a certain competition naweza nikafanya, una compete. Na sometimes competition inaweza ikawa is a money value au inaweza ikawa just a fellowship kwenda mahali fulani au exchange zinakuwepo hapo, kama anavyoweza kudisplay Helen. Alafu kuna wale wengine na tusitumie muda mrefu hapo, naomba tuende kwenye nini kingine practice. Wale ambao mnaenda kwenye lab, let's say watu wa lab, kuna kitu kinaitwa Unlab. Unlab you find many equipment. Equipment nyingi za lab zinapatikana hapo. Wale ambao mnafanya za lab inapatikana hapo. Kama watu, kuna kitu kingine kinaitwa computation. Can you click there? Computation, computation, computation. Unaweza ukanisaidia kuclick hapo.
Tayari.
Ukiclick hapo utakutana na jobs, utakutana na jobs, utakutana na datasets, unakutana na vitu vingi sana. Kama kuna kazi unataka kutangaza au sometime kuna kazi zinatangazwa, AK tunasema kazi za majuu. Kwa unachotakiwa wewe kufanya, just pay attention on the app, there are a lot to learn. Okay, kwa uta click hapo, okay, kama kuna kazi za majuu unaona uko interested nazo and you are fitting, just apply. Okay, naomba urudi kama kuna swali mtu aulize. Alafu nikasema kuna kitu kinaitwa database image, naomba hiyo nisizungumzie sana. Nisizungumzie sana. Naomba urudi tena Helen.
Tayari.
Mbona sioni? Mbona sioni kwamba nimeamua nisipatikane namna hii. Una kama ina mbona ina nani? Hello.
Hapo kwenye computation, hapa kwenye computation kuna jobs, kuna files, kuna nodes, kuna datasets, kuna images, kuna projects na database.
Tunakusikia dokta.
Database. Okay. Okay, jamani, sorry eh. Maana kompyuta yangu inataka idedi. Ni ngoja niweke nani hapa. Okay. Naomba mimi niko na okay. Sema then practice lab computation. Baada ya computation pale chini kule kulikuwa na search vitu vingi. Kuna kitu kinaonyesha history kama tunaiona. Jamani, tumeona? Dada Helen, mimi nimepotea.
Tumeona,
Tunaona, tunaona.
Ninaionyesha, inabidi wanazengo waseme.
tunaona.
Ah, okay. Sasa kwenye click hiyo nini history
Tayari. Haiklikiki, naona sijui kwa sababu haina vitu vingi.
Leta submenu.
inaleta submenu. In short, kwenye history inatakiwa ionyeshe anything you did.
Effect of heavy metal, nadhani kuna mtu amebidi hapa jana.
Effect of or element. Oh, okay.
Effect of heavy metal. Kwa hiyo itaonyesha hapo anything you are doing on it, itaonyesha hapo. Nafikiri tuko sawa sawa ndugu.
Kabisa kabisa.
Na, kama sieleweki nimesema be free. Be free. Sasa umemaliza hapo, umeenda kwenye history imekuonyesha whatever whatever whatever, wewe umemaliza. Sasa changamoto ya hii system, naomba turudi tena kwenye chat, new chat. Naomba turudi hapo kwenye new chat. Wenye maswali nafikiri mnaweza mkawa mnayaandaa kwenye new chats.
Okay.
This AI tool cannot recognize Kiswahili. Swahili language is not there. Yaani tuko sawa sawa wazee. Kiswahili hata kama utagoogle kwa Kiswahili italeta zile topics kwa Kiswahili, lakini anything will be in English. Naomba andika hapo chanzo cha ajali za bodaboda nchini Tanzania. Andika tu hivyo. Chanzo cha ajali boda boda Tanzania.
Ile nijiambia uclick.
Nimejiwahi.
Ukiandika then click. Umeona inachokileta. Jambo la kwanza nilisema hii tool, kwa nini nisema is a powerful thing? Jambo la kwanza, kabla haijafanya kitu chochote, yaani lazima iweze kuanalyze. Naomba urudi Helen, naomba urudi hapo juu kwenye inakwambia refer to the number of papers. Kwako imeonyesha ni paper 92, right? Is it for
87.
87? Mine is 9, 92. Why 92? It depend. Niambie umeandikaje?
Chanzo cha ajali za bodaboda imetenganisha ile bodaboda nimeiseparatisha. Boda afu boda.
Ehe. Haya. Haya. Mimi nimeandika huku chanzo cha ajali bodaboda Tanzania. The more you hizi nini tunaita nini?
Oh.
Hizi kuna hizi filler words, mfano za au cha, hizo sio muhimu kwenye search. If you put there itashindwa kufilter. And the more you filter the topic, the more you get the accuracy. I think we are together. Yani inapunguza hiyo, yani inapunguza unnecessary information. Sababu kumbuka hii inaenda hizi taarifa ambazo tunazipata kwenye AI inafilter kutoka kwenye paper zaidi ya milioni 170 published paper.
Ile ni cha umeacha.
Ehe, haya, umeandika inaleta nini?
Ah, yaani ile ni Kiswahili kinamsumbua, ungemwambia tu kwa Kiingereza.
Ina
Ile nianza tena basi.
Ajali bodaboda. Bodaboda haina nani eh? Haina zinakaa pamoja.
Haina nafasi.
Haina that space.
Okay, okay, ngoja niandike.
Haya, haina shida tu, tulitaka tujifunze tu.
Ngoja andike tena. Chanzo cha cha
Chanzo cha
cha umeacha. Aha.
ajali hivyo hivyo, ajali bodaboda Tanzania.
Aha. Tanzania.
Unaona inachokifanya, anakwambia understanding the question and identifying the research direction. Unaona inachokifanya? Kwa hiyo kwa wale kama wewe nilisema awali, let's say unataka nini? Uko na title, unataka upublish hiyo paper yako, haujui keywords, wewe haina haja ya kuhangaika, andika title pale itakuletea hizo zinavyo nini hizo chini, those might be your keywords. Haya, Kwako imekuletea ngapi? Anakwambia selected 90, 95 relevant sources. Na hii inakupa accuracy. Naomba nirudie tena. Hii inakupa accurate reference. Yaani ambacho imerefer hapa. Can you click number one, reference number one, the cited one? Haya, click hiyo.
One minute. I think nimeshare partial screen.
Partial screen, what happened?
Nasema nahisi sijashare screen zote, sikumbuki namna ya kushare screen zote sasa.
Unaweza ukatoa hii mara moja afu ukaiweka hiyo tukaona afu ukarudisha.
No.
Screen zote ukiclick hiyo itakuletea nani nyingine. Okay.
Okay.
Haya, tumeona kinachotokea hapo. Click hiyo nini, paper ya kwanza. Hiyo paper ya kwanza. Kuna okay, hapo. Kuna mtu aliuliza utajuaje, anakwambia kwenye reference mwalimu anataka zile paper ambazo ni quality. We paper yako ni hiyo ya kuungaunga. Unachotakiwa kufanya lazima uclick hiyo reference ujue hiyo paper imekuwa published wapi au publisher ni nani. Either ni PLOS One, ni BMC, ni Springer Nature au ni whatever, ni Elsevier au ni nani ambaye amepublish. Jamani, mmenipata? Naona meeting itazima. Ikizima nafikiri tutarudi, eh?
Yani ndo nilichotaka kusema wadau, jamani, tutarudi tena au mnasemaje?
Kama mmechoka
Ndio.
Ndio, tunarudi.
niambieni.
Sawa sawa, hamna shida.
Endelea.
Kama
Ah, dokta endelea. Ikifika kama kasoro dakika 3 hivi nitatengeneza linki nyingine.
okay.
Ah, dokta ashatengeneza, Dr. Ezekia, hamna shida. Okay.
Okay, kwa hiyo ina function namna hiyo. Eh? Ina function namna hiyo. Sasa kwenye hizi nini? Naomba urudi tena kwenye new chat. Helen, nikusumbue.
Sawa.
Dokta, naomba kuuliza kuhusu lile swali.
Ehe. Naomba nimalize hiki kitu alafu nisije nikasahau.
Okay.
Naomba nikusumbue ndugu yangu, eh. Niseme ambacho nitaka niseme. Kwa wale ambao mnatumia, okay, naomba uscroll kwenda chini. Kwa wale ambao okay, kuna pale chini kuna default. Unaweza ukachukua range ya paper, yani paper zako unataka ziwe za muda gani, za mwaka mmoja, za miezi 6 ambazo zimekuwa published kulingana na hicho kitu unachokitaka, au kaiacha kama ilivyo. Lakini my advice unatakiwa uache kama ilivyo. Can you click default? Default ina past month, 3 months, 6 months, a year. Kwa wewe unaweza uka click maybe you want just to limit past 6 months. Can you click 6 months?
Tayari.
Ukiclick the 6 months utakuta inakuletea exactly paper ambazo zimekuwa published ndani ya miezi 6. This is my advice kwa mtu ambaye ana let's say anaandika thesis. Huwezi kufanya reference ya miaka 10 iliyopita. At least iwe zile ambazo ziko karibu karibu. Angalau miaka 5, labda hiyo kitu haijafanyika, lakini miaka 5 is okay. Hiyo ni ushauri wangu. Haya, naomba ushuke upande juu. Upande juu. Panda juu. Hapo mwanzoni nilisema kuna hii ya kulipia na ile ya kawaida. Hii ambayo ya kawaida ile ya kuna sehemu anakwambia deep research. Kuna kitu kiko on, off na kipo on. Sasa hapo unaweza ukasema off au on. Tunarudi kwenye ile topic, eh. Mnakumbuka tuliposema chanzo cha ajali za bodaboda Tanzania ilileta hizo nani, eh? Naomba Weka hicho on. Helen, you put it on, alafu andika hicho.
Tayari ipo on.
Okay, andika chanzo za unaita chanzo jamani wale wa Kiswahili mtusamee.
Chanzo cha ajali bodaboda Tanzania. Asha asha asha.
Chanzo cha ajali, sio chanzo za ajali, chanzo cha ajali za bodaboda.
Yeah.
Ehe, click hapo. Sasa ukiweka on unairuhusu iende ndani zaidi, na hii imeleta
Imeleta swali. Swali.
Ehe, inakuletea swali, inakwambia, je, unatafuta taarifa kuhusu ajali za bodaboda nchini Tanzania kwa ujumla, au unahitaji takwimu au sababu au ajali au hatua za kuzuia? Kwa nini? Kwa sababu title yetu it is more broad, unachokitafuta ni kikubwa mno, kwa sababu umeallow deep thinking, lazima ikuulize hao maswali. Wakati tuna ile ikiwa off haikutuuliza hilo swali. Manake ni nini? The system itself it is so limited, it's so limited unless you put it on, it has to be deeper at it is. Okay, jamani, tumepatana hapa sawa sawa.
Ndio.
Haya, naomba tu, kuna mtu alitaka kuuliza swali wakati tunaendelea kuja kujiunga na nani nyingine.
Ndiyo mimi.
Haya, karibu.
Asante. Wakati wa kufilter pale uliniambia kwamba unaweza kwenda kwenye paper ukaangalia, lakini mimi nilitarajia kwamba wakati unaandika topic yako pale, yale material inayotoa uwe tayari uwe ushafilter ili itoe material itakayobase kwenye paper ambazo ulitarajia tu, sio kwamba ishatoa material ambayo unayochukua alafu then unaenda kwenye filter ile unakufungua, kumbe paper hizo ambazo huzitaki. Sijui nimeeleweka?
Okay. Sasa nikutoe wasiwasi eh. Hii nini hii AI au Bohrium AI reference ambayo inakupa ni zile ambazo exactly zinarelate na wewe, si umenipata? Zinarelate na wewe. Kwa nini nafikiri wasiwasi wako, kwa nini ziko nyingi, sio? Utakuta reference ziko karibia tano. Kwa hiyo ziko nyingi kwa sababu ina search kutoka kwenye papers zaidi ya milioni 170. Nafikiri unaweza ukaona that number. Unaweza ukai narrow down as you can, lakini hauwezi kupata, pengine upate citation moja, haiwezekani. Kwa tunachokuwa tunakifanya baada ya kuwa umefanya searching, imekuletea hizo reference, you go through it. Kwa namna gani? Tumesema una click pale read, read inakupa summary. Unaona, no, this thing is too far with my topic, then you reject. This is letting, lakini all the information you cited, they are so related, they are relevant what you are looking for. Haya, karibuni kama kuna
Nahisi kama bado kidogo.
Bado kidogo.
Ya, ni hivi, labda hujanielewa kidogo. Point yangu sio Point yangu sio paper kuwa nyingi.
Rudia haya, rudia vizuri.
Point yangu ni kwamba imeenda kuchukua pamoja na paper zile ambazo za university ambazo hazitambuliki moja kwa moja, imezijumuisha kwenye material ambayo majibu ambayo imenipa. Mimi sitaki niende kwenye paper hizo.
Oh. Okay, nimekupata ya haya. Okay. Sasa wewe unaweza let's say in Tanzania, sio? Unaweza ukaandika pale mbele ukaweka mabano ukaambia exclude papers from Tanzania au local, published from local journals, haitakuletea.
Okay.
Utaiambia ifanye nini? Utai exclude. Kuna ile tunasema una exclude kwamba nataka hiki, hii achane na hiki, nakuletea hicho kitu. Haya, kuna mtu
Fadhili, karibu.
Alafu kaka Amos.
Ah, asante, asante.
Ah, okay.
Naam kaka.
Fadhili kwanza, alafu tutaenda kwa Salim.
Naona ameshaliongelea hapo, nitaka niulize kwamba ninaweza nikaandaa swali langu afu mbele nikatia mabano nikasema reference zitoke katika Scopus au reference ziwe kiasi fulani.
Yes,
Naona ameongelea hiyo. Basi.
Yes, okay.
you can do. Alafu kitu kingine unaweza ukairecommend unataka let's say abstract ilete maneno mangapi au hiyo thesis yako ilete maneno mangapi. Nafikiri kuna sasa hii ni academic hii nini, hautaki kufanya hivyo, yeah. Yote tunafahamu kuna kitu anasema paper milling, eh? People are milling papers. By milling papers, hii dude naweza nikaiambia initengenezee, naweka hiyo topic na naiambia itengeneze paper, a manuscript, itatengeneza kila kitu. Nita instruct kwamba okay, maybe make a paper, sio bana, a manuscript, sio unaweka hiyo nini, ianze introduction, it consists introduction, methodology, si nini nini, conclusion, whatever whatever, utaandika pale, italeta the entire. Jamani, mnanipata? That is paper milling. Don't do that. Honestly, don't do that. Paper milling, eh, unafikiri utakuwa umesikia paper milling, paper milling. Hiyo ndio paper milling. Kwa ukifanya hii itatengeneza hiyo paper unaotaka, inakupa. Okay,
Asante Dr. Salimu amekimbia, nimruhusu John.
sawa, mruhusu tu.
Dokta ashaelezea. Nilikuwa nataka niulize tu, ashaelezea.
John, okay, sawa. John karibu, afu Bernard, alafu
Oh,
Oh, kabla
tutahamia upande huu.
Dr.
sijaendelea naomba niseme kitu hapa, eh. Unaweza ukawa uko na matokeo yako, wale ambao wanaandika thesis, uko na matokeo yako pale juu unapo search kuna sehemu ya kuupload tu, tumeona ukaupload yale matokeo yako yote, ukaiambia hii Bohrium itengeneze thesis hapo. Yes, hapo mwanzoni kuna sehemu ya the plus pattern. No, next, next, sorry, sorry, next. Yes, hapo kuna sehemu ya kuupload file, ukaupload hiyo file, ukaiambia itengeneze thesis na itengeneze matokeo, idiscuss ifanye nini, si umeupload hizo figures whatever, itakutengenezea that thesis. Kumbuka imegenerate, nimesema is more accurate, imegenerate. Utatakiwa uende kule kwa ajili ya plagiarism, ucheck plagiarism, uhumanize. Nimesema unfortunately hatutaweza kuzungumza ile software nyingine. Tutaona mwisho wa siku tutafanya. Haya, naomba tuendelee.
John,
Dr. Amos bana, mimi na swali moja. Nilikuwa najaribu kubonyeza bonyeza, sikumbuki nimebonyeza wapi. Hivi inawezekana ukalogin kwa kutumia institution yako na ukakuta labda institution yako wamesubscribe, wewe usiweze kusubscribe tena?
Okay, nilikuwa nafikiri ningekuja kuzungumzia mwishoni.
Sawa, tuliweke pending. John, naomba swali usilisahau, tukiingia kule unaweza kuandika kwenye chat.
Naomba tuweke pending.
Bernard, tumalize na Bernard.
Ya, mimi nilikuwa na swali hapo kwa dokta. Hii haina limitation kama hujailipia kwamba kwa siku unaweza ukauliza mara ngapi? Maana nyingine unakutaga zina limit, unauliza maswali mangapi kwa siku, baada ya hapo haulizi tena. Hii haina hicho kitu.
Hamna hiyo kitu. Kwa user wa kwanza inakupa point, tunaita point, inaita point 100. Hapa zinapungua ni 200, eh?
Niliona 200 hapa. Yeah.
200, asante. Point 200. Kwa hiyo unavyo haina limitation kwa siku mpaka zile pointi zako ziishe.
Sawa sawa.
Kwa zikiisha ndio watakudai ulipe. Unaweza ukalipia kwa mwezi, unaweza ukalipia kwa mwaka as well, ukaendelea kuenjoy.
Sawa sawa. Ya haya,
Mimi nilikuwa nataka kujua maana ya journal subscription, sikuielewa vizuri, kwa maana kwamba je, kwa huja subscribe unapata effect gani, kwamba ndo ukisearch huzioni au inakuwaje? Sijaelewa ile subscription maana yake nini.
nadhani kama umesikia majibu ya nani hapo.
Oh, okay.
Twende dokta.
Nasema hakuna relation. Kusubscribe ni ile interest kwamba mimi napenda sana paper ambazo zinakuwa published chini ya Nature. Ili chochote ambao kinafanyika au paper yote inakuwa published na hiyo journal, uwe ni ukiingia tu kutane nayo, ndio maana una subscribe, lakini haina uhusiano wote na whatever kusearch au kufanya nini, hai affect kitu chochote.
Haya, na samani, naomba wote sasa tujiunge kule, baki dakika 2 hapa, tujiunge kule wote ili dokta aweze kuweka weka vitu vyake sawa. Mambo ya malizia alafu tutauliza maswali.
Helen, Haya, kuna wale watu ambao ukiingia kwenye paper ambazo zimekuwa published, huwa tunaona jamaa wana michoro mizuri sana, yaani unasema huyu jamaa anachoraje? Au wewe uko na mchoro au picha fulani unataka iwe na quality unayoitaka kwa ajili ya publication, nini unatakiwa kufanya? Nenda hapo kwenye sehemu moja imeandikwa Sans Draw hapo juu kabisa, Helen. Sans Draw.
Science draw.
Yes, after light talk hiyo chini ya deep research kwa chini.
Oh, okay, side draw. Okay.
Yes.
Ngoja niwaonyeshe tena Wanazengo. Hapa. Jesus. Hapa.
This your phone, baby. You want to fix it again? The phone.
Naomba uclick ili tusitumie muda mrefu sana. Akiclick hapo mnaona kinacholetwa. Kuna mtu I don't know whether it was afternoon or morning, aliuliza kwenye group akasema yani akauliza namna ya graphics na nini, nikamwambia leo tutazungumza kidogo kwa sababu ni somo pana pia, namna ya kuandaa graphical abstract na vitu vingine. Sasa okay, sasa hizi ni wewe unaweza uko na picha yako. Naomba urudi juu Helen. I don't know whether okay. Hapa mwanzoni kabisa imeandikwa reference. Ikiandika hapa reference, unaweza uka click, ukiclick unaweza uka upload ukaipolish hiyo picha ulionayo. Nilikuwa nimeandaa lakini unfortunately siwezi kuonyesha. Next time.
Nita upload.
Haya, okay. Unaweza ukafanya hivyo. Hiyo ni option ya kwanza. Option ya pili, naomba uende hii, kuna kitu kinaitwa flow cytometry examples, imeandikwa examples flow biometry. Hii ya kwanza.
Sorry, kwenye sehemu gani?
Hii ya kwanza before ujaenda parameters, hapa chini imeandikwa examples flow cytometry.
Okay, hapa. Kwangu kwenye examples kwa chini sijui unaongea kwa hapa ama hapa.
Examples chini unaona kuna hizo feature, graphic abstract, mechanism.
Yeah, sioni hiyo flow symmetry.
Flow symmetry is cytometry on. Okay, kuna sehemu imeandikwa featured, alafu kuna sehemu imeandikwa graphical abstract, mechanism flow, what what.
Yes. Yes.
Nafikiri tunaiona.
Yes.
Haya, okay. Na sasa hiyo picha ya kwanza sasa hiyo ni story. Kwa nini nitaka nijue how do they make. Niliingia niliona kuna paper amepublish Nature ina hizi picha exactly, yani alichokifanya yeye alitumia hii kama template akamanipulate kidogo kulingana na experiment yake. Nikasema anafanyaje? Then niyo story mpaka nikajua Bohrium na tools zingine zingine tutazungumza mbele ya safari. Haya, sasa ukienda hapo kuna sehemu imeandikwa featured, kuna sehemu imeandikwa graphical abstract. Click hiyo graphical abstract.
Tayari.
Ukiclick hapo utaona inakuletea vitu vingi vingi, utachagua wewe ni template gani unatakiwa uitumie. Naomba click ile template ya kwanza. Kama kitu unachokifanya kina relate na hicho kitu, naomba click. Ukiclick pale juu anakuambia generate what what what, itakuletea pale.
Najaribu kuclick, sijui kama naikubali.
Tayari shakubali, angalia maelezo juu hapo.
Hapo juu imekubali, imeandika hapo juu.
Oh, okay.
Sasa unaona inachokwambia, inakwambia udraw au generate vyovyote vile. Unachokifanya wewe, kwa sababu una idea, nilisema from ChatGPT umepata hiyo idea au na hizi AI zingine kwamba abstract unataka iweje. Ukija hapo umeclick Hiyo template pale juu imekuletea, unai edit, utaandika kulingana na kitu unachotaka wewe ifanye, itagenerate. Jamani, tumepatana? Inatumia kama as a template.
Ndio.
Sio yani hiyo hauja ni idea ya kwako, unaiambia okay, utengeneze abstract include this, include this, include that, alafu itakuja nitengeneza the entire a very beautiful abstract, ambapo niwe nimemaliza. Twende kitu gani kingine? Okay, kwenye abstract sitaenda mbali nani sana eh. Kuna kitu kingine kinaitwa Boehringer, very famous, inatumika sana. Subscription ipo ya flow ya nini unaita that free, wana limit quality yake, alafu ipo nyingine ya kulipia, wana limit. Kuna subscription kama wewe ni mwanafunzi, kama wewe ni whatever you are working, una subscribe. Sasa huwa tunafanya nini? Kwa sababu these applications are expensive. Tunachofanya tuna share. Let's say Helen na yes Boehringer. Hii si ume nini umelipia Helen?
Hapana, hata naonaga ni expensive.
Ni expensive. Ah, nitakupa ujanja hapo, wala uhitaji kuwa expensive eh. Hii mimi nimelipia shilingi 100,000 and we shared with someone. Kwa nini? You write a letter kwamba an email kwamba you know what, I'm a student, the economy is hard, whatever whatever. Watakujibu. Kwanza nilikuwa nataka nipewe free, wakaniambia bwana, my friend, natakiwa ulipe laki. Kwenye group nilimtag Juliana, we shared the cost na Juliana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko interested anataka kutumia after a training, sisi tutampa, is a free, yeah. Ikiisha, kwa sababu tuna subscription ya a year, ikiisha then tunaweka done, maisha yanakwenda. Ah, okay, nafikiri kwa mpaka hapa kabla sijamaliza rudi chini, rudi chini kabisa kwenye, kwa sababu tunaenda kumaliza. Kuna mtu alizungumzia subscription eh?
Kwenye Bohrium.
Naomba urudi chini, kuna kitufe kama cha mtu unapofanya registration. Rudi mwanzoni kabisa hapo chini, from setting the next pattern.
Hapa tayari imeclick.
No, I don't see it. Mwanzoni kabisa.
Hapa mwanzoni kwenye huyu mtu ambaye pembeni kuna English kama language alafu kuna message center.
Ah, okay, sawa.
Nimeclick mtu.
Click, okay, sawa. Ukiclick inakuletea settings eh? Kwa sababu baada ya kuwa umefanya registration you have an ID, research an ID. You have an ID, unaweza ukatafuta a verification na sometime mtu aliuliza, nafikiri was Edward, akasema whether kuna hizi institution kama wanaweza ka subscribe eh. Kwa hizi institution zetu bado hazija nafikiri bado pengine tunatakiwa tu push tuone kama wanaweza kusubscribe if there is a funding. Hapo chini unaweza ukainvite mtu. Ukiklik hapo kuna sehemu ya kuinvite. Mimi niki kuinvite wewe Helen, au a number of people wakajoin through my invitation, napata a free subscription. It can be a month, it can be a year, depending on the flow of the customer. Nimesema hii application is a money making business. Haya, tumemaliza. Alafu kitu kingine nikasema hapo, ukirudi kwenye hicho kama kitufe utakutana na utajaza taarifa zako kwenye profile. Wale ambao wako interested, unaweza ukajaza taarifa zako, we ni nani, institution yako iko wapi, elimu yako eh? Na ukisha, kwa sababu unafanya nini, unafanya publication, unaweka publication humo, itakusaidia wewe kulink up na dunia inakwenda wapi, alafu sio kulink up na dunia inakwenda wapi kwa ajili pia ya kupata a collaboration, kwa sababu ukijifungia peke yako The world is running and you'll be alone. Haya, utataja hapo sijui nini, kuna hizo ni vitu vya kawaida, education, work na vitu vingine utaweza kuvi, then you right there you move forward. Nafikiri haina haja ku jamani, mimi niseme niishie hapo, vitu vingine vinazungumzika. Mnisamee nimekula muda wenu sana, and I feel you guys you are tired, lakini kama kuna maswali mniulizeni hayo maswali.
Da, Dr. Amos kwa kweli tunashukuru. Naona hii ni ChatGPT iliyochangamka na ni prompt tu pale zimegoma kidogo, kwa ila ukiunganisha hii na ile na ChatGPT mambo yatakuwa mazuri sana. Kwa kweli tunashukuru sana kwa muda wako kwa siku ya leo, na ngoja tusikize maswali mawili matatu hapa, alafu baadaye tutapeana maelekezo mawili matatu then tuone tunafanyaje. Eugene Lushema.
Asante, asante. Mnanisikia?
Yeah, tunakusikia.
Tunakusikia.
Samahani mkuu, hapo mwishoni daktari alikuwa anaelezea kwenye subscription. Nakumbuka wakati anaanza alisema alilipia $0.99 ambayo approximately ni yuan 7 hivi kwa mwezi kama sijakosea. Sasa nimejaribu kuingia wakati fulani, akati anatuelezea nikajisajili, wakanionyesha subscription ni yuan 34 kwa mwezi na kuna nyingine yuani 84 nadhani kwa mwezi. Sasa samahani, sijaelewa nimejiunga tofauti au sikumuelewa alivyokuwa anaeleza mwanzoni.
Ah, okay.
Asante.
Not the same. Hii kwa nini nimelipia hivyo ilikuwa ni offer, eh? Ilikuwa 98% off. Ndio maana nilipia dola ngapi?
Oh,
Dola I don't know kama hii inakuja kwa watu wote.
Dokta, nadhani kwa mara ya kwanza mtu anayegusa inakuwa ni dola, nimeangalia hapa dola 42, lakini kwa ofa nimekuta kweli mtu amepata 0.99. Kwa hiyo maanake akilipia anaweza akailipia hiyo alafu akaendelea na harakati. Au kama sijui Eugene aliwahi tumia mara mwanzoni.
Ah, okay, sawa.
Sijui kama niliwahi kutumia. Nimeshangaa tu leo nakuta nina account na email yangu iko linked. Sijaelewa.
Hapo shughuli. Basi hebu jaribu kutumia email tofauti.
Haya.
Kuna swali moja dokta hapa aliuliza Haula, nitarudi kwako Mhoja. Haula aliuliza kwamba je, una uwezo wa kuexport reference kama tunavyo zile labda unapeleka kwenye EndNote au Mendeley. Je, tuna uwezo wa kuexport kwenye hii?
Amezungumza kitu cha nafikiri niko na vitu vingi sana kichwani. Kichwa changu sometime kina flip, yani inakuwa kichwa kina anasema kina jam. Oh, okay, naomba nizungumzie kitu hapa. Hii kwa nini nilikuwa nasema hii is very advanced kwa sababu unaweza ukailink na hizo reference tools. Either you are using Zotero, EndNote au ukawa unatumia nini Mendeley reference tools, unailink. Ah, ngoja nione where is that. Unaweza ukafanya na uka export. Hivi nimefanya nini? Ni kama nahisi nimemwacha mtu somewhere. I'm sorry. I'm sorry, afadhali umeuliza. Kumbuka kule mwanzoni nilisema tulifika sehemu ambayo tulisema ukiingia kwenye library, kama mnakumbuka, tulisema ina no, not library. Tulisema ukiingia kwenye unaweza ukatengeneza, kwanza tulisema unaweza ukatengeneza file. Kuna mtu aliuliza hilo swali kama mnakumbuka mwanzoni. I don't know kama ni jamaa tuko pamoja. Nikasema unaweza ukatengeneza library kwa kupitia kile kidude kinaitwa knowledge base, ukatengeneza hizo files. Sasa ukishatengeneza hizo files, maana yake ni nini? Ume search hicho kitu eh? Ume search hicho kitu. Let's say hapa nikasema Forest Tanzania. Baada ya ku Kufanya hiyo searching imekuletea hicho kitu. Mbona nafanya taratibu? Mnisamee jamani, nilifikiri nimezungumza. You should forgive me. Bell. Nidhani nimezungumza, kumbe sijazungumza. Tukasema inakuletea baada ya kuwa ume search inakuletea hiyo kitu. Hiyo kitu umesearch hapo juu. Mfano nimesearch mimi Forest Tanzania, ikaleta hizo study na kila kitu. Baada ya kuwa ume search, unataka mtu akauliza, je, unaweza ku export? Nafikiri ni swali lake liko namna hiyo, sio?
Ndio.
Helen, naomba uandika kitu chochote hapo ili tufanye practical.
Yuko live anaandika hapa.
Shukuru, umenikumbusha. Nikushukuru sana Isha, umenikumbusha. Nafikiri wakati ule tunazungumza Musa, nilisema hii Bohrium mwenyewe ni lidude fulani likubwa sana, kwa hiyo tunaweza tukaspend hata wiki. Yaani hapa naenda tu kidogo kidogo, angalau tupate hiyo nini. Kwa mtu anapofanya practice atakutana na atajifunza vitu vingi. Mimi nakugeia kidogo kidogo, lakini tusifanye paper milling tafadhali, tusifanye paper milling. Tusiwe kama Pakistani, kila siku ana publish, naambia huyu jamaa ana uwezo gani? Alafu ukimuona jamaa mweupe sana. Sasa Helen, naomba ushuke chini, kuna vidubwasha hapa vina itakuletea. Ukisha generate hiyo text itakuletea copy, alafu kwa mbele inakuletea kitu kinaitwa add note. Sasa sometime unaweza ukawa umesearch lakini unahitaji urudie tena yale majibu ambayo imekupa haya, unaona they're not sensing the extent you wanted to get the information. What you can do, just regenerate. Pale mbele kuna kile kitufe, mnaona anachokifanya Helen, ita regenerate upya hiyo. Inakuwa nimejibu pia hoja ya somebody ya haya. Kama unaona majibu yako bado hayakuletei maana, unaweza uka regenerate ika make sense. Haya, alafu baada ya kuwa imegenerate unaweza ukakopi hapa mwanzoni kabisa, utakopi hiyo kitu. Ukikopi utaenda uko na Word yako kule, ukikopi hiyo text unaenda kuipaste na kuendelea. Nafikiri hapo tumemalizana. Kitu kingine unaweza ukadownload. Kuna sehemu ambayo naomba uende kwenye add note. Kuna add note, the second button. Click. Ukiklik inakuletea nini?
New note.
Ndio hiyo hiyo. Add note, click add note.
Inakuja new note.
Yes. New note. Okay, hebu i-click.
Ngoja nihamishe screen kwenda huko, sijui kwa nini leo, oh, entire screen I think.
Uki i-click itakuletea button mbili.
Nope.
There will be save, copy and download.
I think ni saved, copy and download.
Set, copy and download. Kwa sababu kule ulikuwa umeshatengeneza, kumbuka kwenye knowledge base tulisema unatengeneza either unaweza kulikuwa kuna file tulitengeneza la my notebook, right? Kama nitakuwa sijakosea. My notebook. Kwa ukiklik hiyo ile itaenda kwenye ile notebook yako. Hiyo kitu.
Hapa kwenye download au copy au save.
No, hivi si umeenda kule, ukienda kule, ukienda kwenye my note juu, nenda hapo kuna sehemu imeandikwa my notebook. Unaona hiyo kazi yako iko pale. Title na kila kitu. Tayari hiyo iko saved, wala huhitaji kwenda kufanya kitu chochote.
Okay.
We together guys. Haya.
Ndio.
Option inayofuata pale juu itakuletea status saved or not saved.
Ya kwanza kabisa nakwambia saved. That is in the my notebook file. Tuko sawa sawa. Mimi naomba niende. Alafu unaweza ukaamua ukopi, unaweza ukakopi hapo ukapaste kwenye Word document. Hilo jambo la kwanza. Au kuna kitu kinaitwa download pale mbele. Download. You can download. Can you try it? Can you try it? Unaona ina download
Ya tayari, lakini haiwezi kaonyesha kwa sababu sijui namna ya kushare everything.
Okay, itaenda kwenye sehemu ya kudownload kwenye kompyuta yako.
Ndio.
Ya, itaenda moja kwa moja sehemu ya nini kwenye download utakutana na hiyo kitu. Sasa shida ya hii ikienda kule itaonyesha hizo reference. Unachotakiwa kufanya ni nini? Unapokuwa na zile reference unasema hizi unazitumia, zinakuletea pale kudownload, sio?
Ngoja nijaribu kudownload.
Kuna haya,
Hey, Jesus. Ah, sorry, imeenda kwenye R. Inabidi nitafute namna nyingine ya kudownload.
imeenda kwenye R.
Yeah. Save as. Inakuja kama MD file.
Kwa sababu hiyo, yes, you are right. Inakuja kama,
MD file actually inakuja tu kwenye R. Ngoja nionyeshe inavyoonekana.
yes, inakuja kama MD file. Uko sawa.
Ah, sijui mnaona. Yeah.
Tunaona mauzauza.
Ah, hiyo kitu niloi download ndio hii hapa.
Umetupeleka kwenye R. Nafikiri unatumia R, sio? Hiyo ni nani ya R? R au Python.
Yeah.
Okay. Haya, itakuja hivyo. Kwa hiyo utaendelea unavyoweza. Kuna kitu ambacho sijakizungumzia. How do you
Tulitaka kuongelea reference.
Yes, kuna sehemu ya kuna kitu hapa. Umeclick hapa kuna kitu ambacho mbona ina misbehave nani yangu hapa. Kuna kitu ambacho nilikuwa na wish niseme. Kama imeamua kufanya hivyo, there's no problem. Mimi sina cha kufanya. Nilitaka nionyeshe kwamba unaweza ukailink hii nini hii Bohrium pamoja na reference tools unayoitumia au reference software unayoitumia. Currently ambayo imekuwa linked moja kwa moja ni Zotero. Zotero iko moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa wale ambao tunataka kulink kama ile wale ambao wanatumia Mendeley nadhani au nini EndNote, nataka nionyeshe namna ya kufanya but I don't know whether
Dokta, wala usiwe na wasiwasi, tutapata nafasi tu nyingine.
Haya, nafikiri tuendelee na maswali eh. Kwa hiyo hii unaweza ukailinki na hizo nani. Da jamani, mimi namtegemea Helen tu hapa eh. Kuna
Haya, kulikuwa na swali moja hapa, nadhani ameliuliza mtu anauliza, je, unalipiaje kwenye Alipay? Kwa sababu kuna mahali huku naona wanataka visa nini, sasa wengine kadi zetu hizi zimeshikiwa na wenye nyumba.
Oh, Hayo sawa. Kwenye kuna sehemu ya payment, kuna sehemu ya payment where kwenye subscription, mbona sioni? Helen, unaweza ukatupitisha kwenye subscription?
Nimefungua hapa si kwenye profile alafu nimebonyeza
Sio kwenye price hapo chini, price hiyo.
Kwenye pricing,
Nadhani hivyo.
Ngoja nimebonyeza, ngoja nibonyeze tena.
kwenye pricing, kwenye
Angalia haijafungukia kwenye browser.
No, haijafunguka kwenye browser na sioni imefunguka wapi. Ngoja nijaribu tena.
Haya, wale ambao mnataka kulipia, kuna sehemu ya kufollow. Nani yangu ina kwenye hii simu sioni vizuri.
Wapi?
Kuna sehemu unaweza ukafollow kwenye akaunti zao za WeChat. Wana,
Ah, Okay.
Oh, kwa hapa chini.
Tulichokiona
Hata hapo hapo inawezekana hapo hapo kwenye subscription hapo ukiingia inafungua hapo chini kuna sehemu kuna upgrade hapo.
Subscription ipo wapi?
Ukienda hapa upgrade.
Sorry.
Subscription ipo eneo gani?
Sehemu gani?
Hapo kwenye subscription pale alipokuwa anaelezea sehemu ya kuchagua maybe journal unazozitaka na nini, chini sasa pale chini kabisa kuna eneo wameandika hapo upgrade, ukibonyeza hapo ndo inakupeleka mpaka kulipia Alipay.
Sasa nani Helen, umeenda haraka kama uko peke yako. Rudia hapo ulipoenda kumenya hapo.
Oh, sorry. Jamani. Okay, so kwa hapa unakuja hapa chini hapa.
Hapo chini hapo kuna upgrade hapo naiona hapo.
Hapa.
Helen, bado rudi kwenye dashboard kawaida, alafu ndo uje hiyo sehemu hapo.
Haya.
Uliza sana.
Kliki pale mwanzo kabisa.
Dashboard hapa, nimeenda kwenye subscription. Hapa Science Navigator nimebonyeza subscription.
Mbona hatuoni?
Oh, okay, sorry.
Haichezi.
Sorry. Ilikuwa ina show kitu kingine. Poleni.
Au unaweza nikaonyesha.
Au unaweza ukaminya hizo namba
Hapo sawa sawa. Haya, twende sasa wote tufuatilie.
Nimebonyeza pale hapa kwenye
Rudi kwanza kwenye search pale Helen, taratibu.
Rudi mwanzo.
Upo hapo. Haya, watu wafuatilie sasa.
Hapa. Si ndio?
Ndio hapo ya.
Haya. Hapa alafu hapa chini.
Chini kabisa hapo.
Chini kulia.
Hapa. Kulia.
Hapo grade hapo.
So kuna hivi hapa.
Ishaganda huko.
Jamani. Poleni. Leo nashindwa kuonyesha kila kitu.
Jamani, nafikiri tuendelee. Hiyo nafikiri is not a big
Haina shida, watu washapaona hapo penye hapo grade.
Sawa.
Na Muhoja alikuwa amenyosha mkono muda mrefu. Muhoja, karibu.
Yes, mimi natamani nijue kama ambao tuko outside China tunaweza tukatumia Bohrium kwa kusubscribe kwa kulipa hivi.
Yes. Huyu aliyefanya okay. Asante na kushukuru sana. Hapa. Jamani, hapa una kama nimesema hata kama huko China it works. Unavyotakiwa kufanya una register kwa namba yako ya nyumbani, utafanya kama kawaida. Unapotaka kulipa utalipa online kwa Visa, utalipa in terms of dollar, sio RMB wala nini, utalipa in terms of dollar. Hata mimi huwa nalipa in terms of dollar. Wale wanaotumia Visa card, utaingiza zile information, ina expire lini, kuna namba pale. Ukishaingiza ni instantly itakata kwenye mfumo na hiyo inakuwa iko active.
Samani inakuwa inakata kila baada ni hiyo muda ukiisha, au mimi ndo nitaamua kama niendelee kutumia au la?
No, inakata kulingana ume subscribe nini, kulingana hapa chini kuna monthly au ume subscribe kwa mwaka au kwa nini, hapa anavyoonyesha nani Helen hizo. Yes.
Asante.
Karibu.
Mwenye swali mwingine jamani? Kuna mtu aliuliza swali hapa nani bin Shehani kwamba je, hii app jina lake hata sijui mnasomaje jamani. Hebu mwezeshaji unasomaje hii app?
Bohrium.
Bohrium.
Yes.
Jamani, Bohrium. Anasema je, unaweza kuitumia kwa matumizi mengine ya kawaida mbali na research?
Hii ni kwa ajili jamani, ni research tu, yaani kwa ajili ya writing, hakuna haukutani na vitu vingine. Nafikiri umeona namna ambayo unafanya. Huwezi kutengeneza poster, huwezi kutengeneza whatever. Hii ni kwa ajili ya academic writing au thesis writing, yani academic tu. Okay.
Asante Dokta. Mhoja, umeonyesha tena au?
No, sorry, nimejisahau.
Fadhili, karibu.
Asante. Nashukuru sana mwongozaji katika hili nani, umetupitisha vizuri. Ila swali langu nilikuwa nauliza, Kuna hichi kipengele cha kuupload. So nilikuwa nataka nijue term and condition ni jinsi gani mimi najihifadhi au nashindwa kuweka niongeaje, lakini kwamba zile data zangu mimi zinatunzwaje, kwamba ni hizi data nazozi upload zisitumike sehemu zingine na vitu vingine.
Nimekuelewa. Ili tuelewane vizuri, eh? Wewe ukinunua simu, sio unafanya registration Google na vitu vingine, data zako zinaenda wapi? Mwanangu ni nini? Ehe, nikikuuliza, yaani mpaka leo nikwambia wewe unapiga picha uko na Musa, whether una share kwa WhatsApp, whether una nini nini, so wanasema hizo wanasema nini, eh? Hizi taarifa ziko zina limitation. Naomba nisiingie ndani, ndani sana, nitawatisha. Sasa iko hivi, hizi taarifa ambazo naziweka kwenye huu mfumo hizi ziko own na Bohrium Company. Yeah. Bohrium iko chini, sikutaka kusema sana. Iko nimesema, nilianza kwa kusema ni kampuni ya graduate wa Peking ambayo hii kampuni yao kampuni yao inaitwa ni DT Technology what what. Hao ndio wanaomiliki, maana yake wana server ya information zote ambazo za users wake. Kama ilivyo leo wewe una publish paper, paper inaenda kwa server let's say ya Nature au server ya Springer au ya Elsevier au si ya BMC au ya Wiley what what and so on na kuendelea. Kwa hiyo zinabakia huko, hakuna access ya whatever any third party, ni wewe na hao watu. Naomba niseme hivyo. Nimesema nisiingie ndani sana nisije nikakutisha.
Umeeleweka dokta, asante. Kuna mwingine yoyote mwenye swali? Hakuna. Basi matangazo nadhani moja au mawili. Kwanza nimshukuru Dr.
Aisee, daktari, kwa kweli mimi nishukuru sana, nishukuru sana kwa kweli kwa kuorganize, lakini vile vile nimshukuru sana Dr. Amos. Kiukweli huyu bwana Agri Consultants niliona posti yake mara ya kwanza, nakumbuka mara ya kwanza nafanya nani, niliona alipost pale, nikawa napitia pitia, Mungu saidia, nikaona hiyo kitu amepost hiyo linki ya hiyo AI. Kiukweli mimi nilikuwa sijui na imenisaidia sana, na mimi nimeona kwamba ni AI ambayo kwanza ni cheap kwenye kufanya subscription, lakini nimeona ina msaada mkubwa sana, ina msaada mkubwa sana katika kufanya shughuli za kila siku. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa kukubali kushare, kwa sababu kutoa ni kugumu sana. Ukiwa na madini, watu wengi huwa tunakuwa tunapenda kuficha kwamba watu wasijue, wawe wana surprise tu kwamba wewe unafanikiwa, unafanikiwa, wanakuwa hawajui umefanikiwa kwa kutumia njia gani. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa kushare hiyo idea na kwa kutufundisha hicho kitu kuhusu AI. Ninachokiomba ni kwamba ndugu zanguni, jamani, hakuna mtu anayejua kila kitu. Kama hivyo tumejifunza, kwa hiyo tuendelee kushare na sisi watu wengine ambao tuna vitu, jamani, unaweza ukajifanya wewe huna kitu chochote, na umeona kwamba system yetu tunayotumia hakuna mambo ya sio lazima uje na sijui slide utengeneze, sijui iwe formal kiasi gani, tunakwenda practical. Hii ndio njia nzuri zaidi, lakini vile vile language tunatumia language ya nyumbani ambayo ni rahisi ku understand, unauliza maswali, unafanya kitu kama hiko. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba tutafanikiwa vizuri sana, na niseme asanteni sana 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 sana. I hope tutaendelea kufaidi na mambo yanavyokwenda baadaye tutajifunza hata hii data analysis. Mimi niseme nashukuru sana na tuendelee na moyo huu.